What's up everybody? Welcome to the most entertaining show in town. Hapa utapata taarifa mbalimbali za mastaa wa muziki, filamu, michezo na nyingine kadha wa kadha zinazo trend mitandaoni. Oh yeah, tunaanza na hapa hapa nyumbani, yani 255, then Afrika na kisha duniani, yani worldwide. Hii ni kila siku za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 12 kamili jioni ndani ya Manara TV.
Yes, bado imekuwa siku nyingine ya furaha sana. By the way, studio vibe ni nyingi sana. Hii ni trending za kibabe kupitia Manara TV. Mimi naitwa Jan Jizi, man of the match, toto dogo wananiita baba. Nipo na wanangu kabisa, Miss D pamoja na mnyama mkali. Oh.
Yes, Optiger TZ kutoka Manara TV kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa tunakutana hapa hapa time kama hii hapa kwenye kipindi namba moko.
Tiger.
Tanzania au ni Afrika sasa hivi?
Yes, trending za kibabe. Tuliambiwa soon tutakuwa East Africa, alafu baadaye baadaye kidogo Afrika, alafu baadaye duniani.
Tanzania. Kweli.
Oh.
Kwa sasa hivi tuseme kuanzia wiki ijayo itakuwa East Africa. Ya, sasa hivi bado Tanzania ndio namba moja.
Mm.
Wiki ijayo ya East Africa.
Namba moja.
Vipi mrembo?
Wiki ijayo? Au ni
Wiki ijayo hiyo ijayo wewe.
Okay, mimi naitwa Miss Dylan, Queen of Jungle, na hii ni trending za kibabe. Tunakutana hapa every Monday to Friday.
Yes.
Hii Friday ya leo. Mmekula nini leo?
Yeah, bana tumepoa kutoka kwa Sharo Outfit jamani, maduka mawili, moja lipo Magomeni kanisani, lakini lingine lipo Sinza Mori.
Yeah.
Umeona bana, ukienda pale utapoa kabisa, makoti, jeans pamoja na t-shirts kali, bila kusahau viatu.
Yes.
Yaani hivi ni kwa ajili ya vijana, usitegemee wewe mtu
Yes.
Oh.
mzima miaka 50 ukatafute nguo pale. Tukwambie mapema, hapa ni kwa ajili ya vijana.
Sema na wanawake ya
Kuna
Vijana, yeah.
kupendeza.
mashati, watu wazima kuna mashati.
Mm.
Kuna vya kupendeza.
Nisiwasahau kuna mashati. Ya, lakini Sharo bana sio wanaume tu. Ana Sharo ladies.
Takina Miss Day,
Mm.
Ya, ambapo warembo kama hapa wanaweza kaenda.
Queen of Jungle.
Lakini pia miwani mikali.
Yes, bwana jamaa anaitwa Claire Optics kutoka hapa Salamander Tower, ground floor kabisa, ukiingia pale mkono wako wa kushoto
Yep.
Yeah.
wanapendeza miwani mikali kama Janji, Top Tiger TZ na Miss Dylan, japokuwa yeye leo anataka awaone watazamaji katika namna ya utofauti, ndio maana hajavaa.
Yes.
Bwana, kuna jambo gani huko?
Family Shine. Family Shine.
Family Shine hao ni wauzaji wa sabuni ya kufulia, lakini kwa wale ambao majumbani ambao wanatakiwa kusafisha nyumba iwe clean kabisa, wageni wakija wakute vitu vipo sawa.
Yes.
Hawa Family Shine ni wauzaji wa sabuni pekee nzuri. Yaani wewe ukihitaji tu sabuni nzuri, vijana wa Sharo Outfits, nguo hizo zinatakiwa zifuliwe na Family
Yep.
Hizi wewe
Shine.
Zifuliwe, yeah.
Zifuliwe. No, sijakosea.
zivuliwe?
Zifuliwe, sijasema zivuliwe, yes, zifuliwe na Family Shine kwa sababu ndio sabuni bora kwa sasa ndani ya Tanzania.
Ah, zivuliwe. Okay.
Hawa wanapatikana Salamanda Town. Unaweza ukafika pale, lakini pia Instagram wanatumia Family Shine.
Yes, lakini bila kusahau tulipo hapa ni GSM Home.
Right.
Utakuwa unajiuliza kwamba kwa nini hawa huwa wana shoot sehemu kuna location fulani vikali, makochi makali, sijui viti, vitanda. Hapa ni GSM Home, floor number 3, Salamander Tower.
Okay, yes.
Sio hapa tu, yani ukisikia GSM Home zote Msasani, sijui Pugu, utakutana na goma kama hili hapa.
Yeah.
Oya, utakutana na vitu vikali sana.
Unyama ni mwingi sana.
Kwa hiyo kama una geto lako bado halieleweki, hebu njoo chukua kitu kidogo. Chukua kochi, chukua nini, upendezeshe geto lako.
Yeah.
Yes, tuende kwenye short break.
Idaya, umesikia?
Yeah, I mean navyo tayari.
Yeah.
Tuende kwenye short break, baada ya hapo story ambazo zimemake headlines katika upande wa Tanzania.
Yeah.
Right. Yes, bana, tunaenda kufanya sasa hivi ni kwenda kucheck zile ambazo zimemake headlines kwenye upande wa Tanzania 255.
My headline. Yeah.
Niko na wenzangu hapa studio and by the way mambo ni mazuri kabisa. Bana, mimi sitaki kupoteza muda. Kuna jambo gani huko Tanzania? Miss Dealing au Tiger TZ. Maana Miss Dealing nimeona Kiafrika Afrika.
Yeah, Miss D, Miss D. Tupe story namba 2.
Story namba 2 ni kuhusiana na mrembo Fahyvanny. Aliposti kupitia kwenye Instagram yake, akaandika pale, aliposti picha ikionyesha mkono wake na Rayvanny. Tunajua kwamba Rayvanny amemchora tattoo Fahyma, ameandika Fahyvanny, yes.
Oh.
Fahyma bwana aliandika caption na kusema kama mpenzi wako hajakuchora tattoo, hilo ni tatizo lingine. Yaani kama upendi vile.
Du.
Kwa hiyo upendo
Optaiga Janjizi, mnaamini kwenye kuchorana tattoo ndo kuna mapenzi ya kweli au?
sasa wewe Fahyma.
Ni imani. Kama wewe ukiamini kwamba nikimchora mtu fulani ndo nampenda, basi itakuwa ndo maana hiyo. Yaani mtu asipochorwa na wewe kweli utakuwa umpendi. Yaani ni imani. Yeah. Lakini kama mtu huamini, unaamini kwamba kuchora tattoo ni kama tu urembo mwingine, inakuwa haimaanishi chochote kile. Yeah.
Okay. Jizi.
Vipi wewe kwako amekuchora?
No, mimi sitaki hata kuchora tattoo ya mtu na
Au upo single? Upo single?
siamini kwenye kuchorana tattoo kwa sababu hata Harmonize na Kajala walichorana, mwisho wa siku wameachana.
Da, si hatari sana.
Yes.
Story namba 1.
Bwana, story namba moja kutoka Tanzania ni highlights kutoka Wasafi Festival ambayo imefanyika pale Mbeya. By the way, kuna story nyingi sana ambazo zimehappen kule, lakini kwa kifupi tunataka tuzungumzie matukio machache ambayo yameshika.
Yeah.
Unajua ile tukio la kwanza, yapo mengi ila ni mchanganyo, ni kuhusiana na Rayvanny.
Yamekuwa headline.
Bwana Rayvanny unaambiwa ametumia zaidi ya milioni 70.
Yeah.
Milioni 70 kuandaa seti kwa ajili ya kuperform Wasafi Festival pale Mbeya.
Kwa ajili ya maandalizi.
Lakini kikubwa kingine ni kwamba alitengeneza seti alafu baadaye ikaja ikabomoka. Yaani alikuwa anataka ingie na boti, unaambiwa swimming fulani, lakini akamtumbwi ndani. Sasa kuna wengine wanasema ni wauni, wengine wanasema ni kutokana tu na venye wamejenga, kwamba haijakauka ila wakaweka maji, kwa hiyo wanakuja kucheki baadaye mzigo umezingua.
Yeah.
Lakini baadaye unaambiwa pia ni kwamba ile tukio lilikuja likaendelea, ni tunajua Mondi ndio wa mwisho kuperform. Lakini kwenye hiyo Wasafi Festival ya Mbeya, Rayvanny ndio amekuwa wa mwisho.
Alianza ndio wa mwisho.
Na sababu kubwa ni hiyo kwamba mpaka anaendelea kuperform ujenzi ulikuwa unaendelea.
Okay.
Yaani watu wanaendelea kuweka taa, maua nini. Yaani mpaka anaendelea kuperform pale mzigo unaendelea.
Okay.
Tuanzie kwenye signal ambayo set imebomoka au imebomolewa. Nyie mnaamini katika lengo gani?
Rayvanny,
Binafsi mimi naamini Rayvanny ndo ana majibu sahihi. Yeah, labda kama una majibu mengine. Yaani mimi sitaki kutia comment yote.
kwa maelezo ya Rayvanny mwenyewe, yani ya Rayvanny, kile ambacho amekiandika nime note kitu kwamba yeye anaamini kuna watu wamefanya hiyo,
Oh, wazee wa unyepe unyepe.
kuna watu wamehusika. Maelezo yake mwenyewe ukisoma kwenye Instagram yake unakuta maelezo, yani mwishoni pale unaona kuna watu walizamilia wakaonyesha kile ambacho amekionyesha. Kwa hiyo yeye imemkatisha tamaa, lakini pia imani yake sio kwamba kile ambacho amekitengeneza kilikuwa ni chenye, kilikuwa labda chenye hadhi ya chini, sijui yeye anaamini kuna watu wamefanya hivyo. Yes. Kwa sababu mwenyewe anasema
Yes tu.
Lakini pia
ametumia mainjinia pale, anaamini mainjinia ambao amewatumia.
Yeah, my engineer.
Mainjinia ambao amewatumia wana uwezo mzuri zaidi. Kwa hiyo yeye anaamini kuna watu wamemharibia kazi yake ambayo ameifanya. Lakini end of the day ka perform.
Yeah, Janjizi, tukio lingine kubwa la mwisho.
hapo tukimalizia kwanza kwa hiyo milioni 70, mnaiona ni ya ukweli au wametupiga bogus?
Yes, mimi naamini kwa sababu ile video ambayo inajieleza kuna watu wengi sana, kuna cement, kuna watu zaidi ya 20 wanashusha pale.
Hivi ule ujenzi wakimaliza kunakuwa kama mna makumbusho fulani panaendelea hivyo palivyo, au wakimaliza wanabomoa? Yani sasa
Wanabomoa.
Wanabomoa, yeah.
shekhe, milioni 70 kweli uwekezaji unahitajika shehe.
Ya watu wana pesa.
Kama mambo yenyewe ndio hayo sasa.
Wanabomoa, yes.
Tukio lingine mzee.
Mmejifunza nini hapo tumalize?
Wasanii wa invest kama Rayvanny anaweza akaweka pesa zote hizo kwa ajili ya set kama hiyo na baadaye inabomoka na hayateteleki chochote kile, inabidi wa invest sana.
Yes. Yeah, yes. Na mimi sidhani kama analipwa pesa nyingi zaidi ya kile ambacho anakitumia. Siamini katika, kaamua tu kuonyesha ubunifu kama msanii, yes.
Lakini baadaye itakuja kumlipa, anajijenga, kuna namna.
Yeah, of course. Lakini tukipita kwa upande mwingine kwa haraka haraka ni baadhi ya performance ambazo zimefanyika katika ubora wa kiubunifu hivi. Tukianza na Diamond Platnumz, tunaona kila ambavyo anaingia kuna utofauti. Awamu hii ameamua kuingia na Zuchu. Kuna namna fulani tunamzoea ameanza na ile ngoma yake inaitwa nini, Baba Lao.
Yes.
Lakini safari ameanza na Gigi. Kuna namna fulani set inaanza Zuchu viuno nini.
Yeah. Ya, ilikuwa ni malalamiko ya watu wengi sana kwamba yani mnachofanya ni marudio yale yale.
Yes.
Kwa hiyo mimi nafurahi ninavyoona wanakuja kiutofauti kama hivyo kwamba Rayvanny ameanza akafuata Mondi, ingawa watasema sijui set ilifanyaje, lakini mimi binafsi naamini kuna namna wameamua wachanganye vitu kwa sababu no, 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 no.
Hiyo sio plan. No, hiyo ilikuwa tu ni set ya Rayvanny ndio iharibu. Sidhani, wewe.
Kwani kuna ubaya wa Rayvanny kwanza hapo akapata
No.
Na ndo plani ya Wasafi.
Yani kuna namna
Wasafi
Mondi kwanza hapo akapata Rayvanny?
kuna namna
wa mwisho lazima awe Diamond. Yaani hiyo ni sababu ambayo tu imepelekea issue ya Rayvanny.
hiyo sio lazima, hiyo sio lazima. Tuoneshe huo mkataba kwamba lazima tu Mondi wa mwisho, sidhani.
No. Ndio ipo hivyo. Kwani si tunaona mara kibao?
Okay.
Bwana sio poa. Lakini sasa kuna story nyingine ni kuhusiana na Whozu. Aliingia na style fulani kama anataka kunyongwa hivi mpaka watu wakanyaja, akasema alimaliza alafu baadaye akajirushia tena kitanzi. Ile inaashiria nini katika hali ya kawaida? Ni sawa kufanya vitu kama vile stejini kwa sababu pale kuna watu tofauti tofauti, watoto, watu wazima, mambo
Kwanza sio mara ya kwanza.
Yes, sio mara ya kwanza.
Sio mara ya kwanza. Si tunaona hata kwenye hizi day day za Simba si Yanga kuna moja imesha kufanyika, nakumbuka.
creativity tunakubali, lakini kwa ile
Kama mnakumbuka vizuri.
Yes, ishaifanyika, sio mara ya kwanza.
Na kwa hiyo ni vitu ambavyo yani vinafanyika. Kwa hiyo Whozu usema kwa sababu sasa Wasafi ni platform kubwa, ndio maana watu wanaona kama vitu vipya, lakini ni vitu ambavyo vinafanyika mara kibao.
Ni sawa, lakini kufanya kitu kama kile.
Ya ubunifu, yani ubunifu hauwezi kuquestion ubunifu wa mtu.
Hata ukifanya ukiingia na
Yeah.
Nenga naye naona aliingia na wanasema waganga, safari ameingia na kanisa, vitu vingine vinakuwa vizuri. Kwa
Yeah.
Yes.
ni bunifu mbalimbali ambazo zimefanyika hapo, lakini Kitu kingine ambacho nakiona Wasafi Festival ya Mbeya kwa ujumla, je, mnaionaje Miss D?
Ilikuwa nzuri kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda ndo ubunifu unazidi zaidi, kwa sababu tumeona sasa hivi hata Jinako Jinako aliingia na ile kama ni bar sijui ni yes, ni Mbeya.
Ile yeah, of ile kwa Songea ile.
Songea? Okay, lakini
Jinako ameingia kama Wakanda, mtu fulani Wakanda. Unajua ile filamu ya Wakanda akavaa nini, lakini pia nani Jux kama Joka
Jux namuona kama Joka.
yes, ndio nachozungumzia kwamba kadri siku zinavyoenda Wasafi Festival ndio inakuwa na ubunifu zaidi, kwa sababu naamini Dar es Salaam ndio itakuwa the best, lakini Mbeya imetisha
ko.
Lakini naambiwa imejaa sana kwa sababu tiketi zilinunuliwa.
zaidi.
Natulia kama ambavyo imefanywa kule Ruangwa.
Yes. Ruangwa.
Kwa ni namna tofauti, lakini watu kuna vibe. Katika story hiyo kuna cha kujazia hapo kabla tujaenda kuna bonus story kuhusiana na birthday boy.
I say labda tupige tu hiyo bonus kwamba leo ni birthday ya Diamond Platnumz, lakini ameshare birthday na mtoto wake Nasib JR.
Yes.
Yeah, kwa ni birthday ya watu wawili, Simba mwenyewe pamoja na Simba mtoto.
Tuwaimbie kidogo. Ah, hii itapenda.
Tuwaimbie
Yeah.
Happy birthday to you.
to you.
Yes, happy
Happy
Happy birthday
birthday
birthday to
to
to you.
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 Yes.
Happy
Happy birthday
Happy
birthday dear
dear member.
birthday.
Simba. Happy
Happy birthday to
Simba la Masimba Dangote.
birthday to you.
Simba Simba Dangote, lakini pia na mwanae.
Yes, na Nasib JR.
Nasib JR. So ni siku nzuri sana, lakini tukiangalia Simba ni watu ambao wanapendwa sana Tanzania.
Yeah.
Yes.
Watu wengi wamemposti.
Hata ambao hawamjui.
Haji Manara CEO kamposti pale na kuweka jumbe nzito.
Yaani achana na hao masaa sijui.
Na mmoja sehemu ambayo nimekoti ni kwamba ameandika ukiachana kuwa ni rafiki yake, lakini ni shabiki yake mkubwa kwa sababu hana wasiwasi na wanasema ubora au ukubwa ambao yupo nao Diamond katika kile ambacho anakifanya.
Yeah.
Naamini yeye muda wote ni bora.
Yes.
Yeah.
Yes, hilo halipingiki kwa sababu anafanya vitu vikubwa zaidi na ni mtu ambaye anatambulisha muziki wa Tanzania sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo ni mkubwa alichosema CEO.
Yes, mpaka hapo hatuna la ziada. Hope Tiger TZ, Miss Dilin pamoja na Jan Jizi. Hii ni Trending za Kibabe.
Yeah.
Endelea kutazama live kabisa kupitia Manara TV.
Right.
We back again, mimi naitwa Miss Dilin, niko na Jan G's of Tiger TZ.
Right.
Hii ni trending za kibabe every Monday to Friday.
Yep.
Na sasa hivi tunakuletea story ambazo zimekuwa headline sana kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah, ya kijamii.
Ulikuwa unataka usemeje? Ni ya kijamii upande wa Afrika.
Yes.
Yes, mitandao ya kijamii upande wa Afrika, na Optiger atatupeleka na kutuambia story ambazo zimekuwa headline sana.
Yes, story ni moja. Leo tumwache Burna Boy, tumwache Davido, leo tumzungumzie Wizkid.
Yes.
Wizkid.
Sasa kuna album ya Wizkid inaitwa Ayo. Umeona bana, sasa albamu hiyo bana ni album ambayo imetoka mwaka 2014. Ina ngoma ambazo zilimtambulisha sana enzi hizo.
Of course, kitambo sana.
Kuna ngoma inaitwa Karo, kuna ngoma inaitwa Show You the Money.
Yes.
Sasa imefikisha streams milioni 100 Spotify.
Milioni 100. Oh, jiji.
Spotify. Umeona sasa habari kubwa zaidi ni kwamba tumeona hizi album za siku hizi, si Burna Boy, ni album za juzi juzi ambazo zimekuja kutoka wakati social media imeteka soko, digital platforms zipo nyingi, ndio maana unaona zinapata mafanikio.
Spotify, yes.
Sasa kwa album za zamani kama hizo 2014 kupata streams hizo milioni 100 sio mchezo, ndio maana imekuwa story kubwa, na ndio maana hata leo kwenye trending za kibabe imekuwepo hapa.
Yes, tumezungumzia, yeah.
Tumeizungumzia.
Kibongobongo tuna album zetu za kitambo, lakini zenyewe hazipati data kama hizi
Yes,
Lakini kwenye
hapa.
yes,
nyongeza hiyo ni album ambayo imetoka 2014.
14, yeah.
yes.
Lakini sio hiyo tu. Yaani streams 100 ambazo zimeongelewa Spotify, sio kwenye albamu hiyo tu. Amefanya hivyo kwenye albamu 5 tofauti.
Album tano. Yaani album ambazo zimevuka idadi hiyo ni album zake tano.
Okay.
Lakini hii imekuja kukamilisha juzi.
Umeona sasa? Ya, idadi ya tano.
Kuna albamu kama hiyo Made in Lagos, kuna Superstar, kuna hiyo Sound.
Yeah.
Kwa hiyo ni namna ambayo katika namna ya utofauti kwamba tunaona kumbe sio kwamba lazima ufanye kitu sasa hivi afu kikafanya vizuri sasa hivi. Lakini kitu kama ni kizuri anytime kinakuja kinachukua nafasi yake alafu mambo yanaenda.
Yes.
Kuna kitu gani Miss D hapo umekiona katika historia ya namna hii kwamba 2014 huko lakini hapa ndio imekuja
Yes. Kwa upande wangu no, kitu ambacho tulishawahi kuzungumza nadhani wiki iliyopita hivi kuhusiana na mtandao wa Spotify. Yaani kwa Watanzania bado hawajautumia huo mtandao kimziki zaidi. Mtandao ambao tunautumia sana YouTube, Audiomack sio sana, Audiomack watu wa iPhone, na ndio kitu ambacho tulikuwa tumezungumzia, tujitahidi kutumia mitandao mingine ili music wetu, wasanii wetu wapate nini?
Yep. Maokoto.
Yes, maokoto kupitia Spotify, lakini pia watambulishe sehemu mbalimbali.
Yep.
Yeah.
Mpaka hapo hatuna la ziada of course. Baada ya hapo ni story ambazo zimeweka headlines katika upande wa duniani, ila
wa dunia.
Yeah.
hatutakuwa na mrembo Whitney Wonder.
Ni wanda.
Yes.
Yes. Anaumwa kidogo.
Bado yupo Miami.
Miami tena hapana, anaumwa kidogo, tumuombe. Umeona bana. Yes, tuende kwenye short break, baada ya hapo Tutaendelea.
Right. Bana, baada ya kwenda break fupi, tunachofanya sasa hivi tunaenda kucheki yale matukio ambayo make headlines kwa upande wa dunia international huko.
Yes.
Tumemzoea Whitney Wonder, lakini leo tunaenda nazo. Bana, story kubwa ambayo imemake headlines ni kuhusiana na mrembo Beyonce.
Yep.
Bana, Beyonce ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana duniani, si sasa lakini hata wakati ambao umepita. Sasa unaambiwa toka ameanza kuna wanasema ni story au show kubwa ambazo amewahi kuzifanya ni 56, lakini kikubwa ni kwamba kinachoonekana ni kwamba katika show zake zote ambazo amezifanya, hii ni miongoni mwa show ambayo imevutia
Imevutia, yes.
Yeah.
attraction, in attractive au attraction. By the way ni Marekani pale Los Angeles.
Imeattract. Yep.
Kwa kuna vitu ambavyo tumeviona katika ukubwa huo, lakini tunaangalia pia show ambazo zinawabeba wasanii na jinsi ambavyo wanapokelewa.
Yes.
Nyumbani tuna Wasafi Festival, lakini pia tunajaribu kuona wasanii inabidi wawe na matamasha yao tofauti. Aslay naye alikuwa na kitu chake hivi katika namna ya ukubwa, lakini ukiangalia kwa story kama hii ya Beyonce, show 56, lakini bado attraction na namna ambavyo ipo, watu wanajaa, ukubwa ni ule ule.
Yep.
Kuna kitu gani ambacho mnakiona?
Na anakuwa peke yake. Ukiachana na hivyo watu wanakuwa wengi wengi, wasanii tofauti, lakini anasimama kama yeye. Yes, kwenye hizo show.
Tuseme kwamba wenzetu wamejipata kibongobongo hapa, watu ambao wanaweza wakasimama na kuandaa show yao tumeona ni wachache. Kuna mtu kama Nandy, ana ile Nandy Festival. Lakini pia kuna mara kadhaa Diamond amewahi kuandaa show yake peke yake, kwa mfano ile ya kutimiza miaka 10. Lakini Aslay pia tumeona.
Tumeona juzi.
Ni wachache wanahesabika. Kwa hiyo inabidi wasanii wajitafute.
No, show yani mimi ninachojua, yani ukitaka ufanye show peke yako, usitumie tena watu wengine nyuma. Yani mimi natamani kumuona msanii anafanya show yeye mwenyewe akisimama.
Sasa hiyo bana, hiyo haipendezi.
Ni kama alichofanya Beyonce, lakini
Ndio ninachosema
Sawa, ni
watu
mimi.
sawa, ni sawa, yani wewe unakuwa wewe, lakini kunakuwa na watu wanaokusupport nyuma.
wanasema one man one mic.
No, wajaribu sasa.
Yani sio kwamba yani eti wewe, Sasa hiyo haiwezekani wewe uende sehemu fulani hivi ukapiga show kuanzia saa 1 hadi saa
Yani ifikie hatua wajaribu hiko ambacho mimi na
Kwa hiyo unampinga Beyonce.
6 mtu mmoja. Alafu pia kitu kingine ambacho hakiwezekani ni kwamba wewe mwenyewe una collab zako kwenye kuperform pale.
Usichape kolabo, usichape za kwako tu.
Unaimba tu eh.
Sasa hiyo haiwezekani.
Diamond analiweza hilo.
Sasa mtu kama Chino Kid mkimwambia perform mwenyewe ana ngoma gani ya yeye mwenyewe?
Mimi naamini. Mbona naenda huko club sijui Mwanza wapi?
Na sasa na perform collab hizo.
Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo cha msingi hapo watu waendelee kufanya kazi nzuri, ndo namna ya ukubwa, ili tuone itakuwaje hapo mbeleni.
Chino. Yeah. Sure.
Bwana, hizo zilikuwa ni story ambazo zimemake headlines kwenye upande wa dunia.
Yes.
By the way, tumekaa katika namna ya ubora zaidi ambapo nyuma ya kamera ipo mnyama mkali anamuita Hanya Classic alisababisha mpaka tumekuwa hivi.
Yeah.
Bwana, mimi sina la ziada. Kama mna kitu cha kuongezea hapo tuage.
Yeah, hatuna la ziada, of course, yes.
See you until next time. All right.
Yep.
Hey, hey, what's up everybody? Welcome to the most entertaining show in town. Hapa utapata taarifa mbalimbali za mastaa wa muziki, filamu, michezo na nyingine kadha wa kadha zinazo trend mitandaoni. Oh yeah, tunaanza na hapa hapa nyumbani, yani 255, then Afrika na kisha duniani, yani worldwide. Hii ni kila siku za wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, saa 12 kamili jioni ndani ya Manara TV.